Jambo lingine ambalo linaweza likamfanya mtoto huu unaongea naye afu asikii ni angalia kama mtoto tayari ameshakuwa sugu, kwa sababu mara nyingi sana watu tukiwaelekeza watoto tunawachapa sana. Umeongea tu mara moja hajasikia, bakola umempatia. Sasa ukiendelea kumpiga hivyo anakuwa sugu tayari. Kwa ndani unatengeneza internal program ambazo zinafurahia chaos, zinafurahia vurugu. Kwa yule mtoto ni mpaka angalau mpige ndipo anajisikia angalau unaweza kwenda. Kuna kipindi ambacho nilikuwa naongea na mama mmoja, namuelekeza kuhusu mtoto wake ambaye alikuwa hasikii. Yule mama ilikuwa kila akiongea na mtoto ni kibao, kila akiongea na mtoto ni kibao. Kwa yule mtoto alizoea, alianza sasa kuona kwamba kupigwa sasa ndo normal life, yani ndo maisha ya kawaida ambayo mtu anapaswa aishi. Kwa hiyo ukiongea naye usipompiga kidogo, haoni kama umefanyaje, umeongea naye. Kwa hiyo tayari mtoto akishakuwa sasa sugu, ni vigumu sana kukusikia, ni mpaka mvutane naye, mpaka mkorofishane naye ndo anaweza akaenda.